Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi man walah, ma ba'du. Ma'ashara tulab at-talibat, tukiwa katika daura lugha al-arabia katika marhala hii ya tatu, katika somo la kwanza, somo la AL-QAWAA'ID. Tunasoma bado kitabu hichi AL-QAWAA'ID al-Hisan fi Taqwim al-Lisan. Tuingia moja kwa moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ad-darsu athalith, hili ni somo la tatu. Aqsamu al-ismi, aqsamu al-ismi, vigawanyo vya jina. Al-ism tumetangulia kusoma katika halaka iliyopita, halaka ya pili, tukaona maana ya ism, tukaona mifano ya ism. Sasa tuangalie jambo lingine, aqsamu al-ismi, vigawanyo vya jina. Asema al-mudhakkar wal-muannath, al-mudhakkar wal-muannath, jina lenye jinsi ya uume na jina lenye jinsi ya uke, masculine na feminine. Tayib, asema hapa yanqasimu al-ismu bi'tibari al-jinsi ila mudhakkarin wa muannath. Yanqasimu al-ismu bi'tibari al-jinsi ila mudhakkarin wa muannath. Ism inagawanyika tukizingatia jinsi, inagawanyika sehemu mbili, yenye jinsi ya uume na jinsi ya uke. Tayib, alafu anasema taban hapa tukisoma tunafahamu kuwa kuna kigawanyo chingine cha ism lakini kwa mazingatio mengine. Ama hapa tuangalia inqisamu al-ism bi'tibari al-jins, tukizingatia jinsi yake. Tayib, ni aina mbili, mudhakkarin ila mudhakkarin wa muannath, masculine and feminine. Tayib, anasema al-mudhakkaru, ismu ambayo kwamba ni mudhakkar, imma mudhakkar inaweza kuwa katika hali tofauti, imma haqiqi, ikawa ni mudhakkar haqiqi, yani kiuhakika ni ismi ya kitu chenye uume kiuhakika. Vipi? Ni kuwa imma kile kitu ni binadamu au ni mnyama, kwa sababu katika binadamu na mnyama ndiyo kuna kuwa huyu ni mke na huyu ni mume kiuhakika. Taib, ama vitu vingine vinaweza patiwa sifa ya uume lakini kiuhakika hakuna ile yani sifa ya uume kiuhakika. Lakini hapa ndo anasema hivi, wa huwa ma dalla ala insanin, ism haqiqi au mudhakkar haqiqi, imma ni ile ismu iliyotujulisha binadamu, mithlu Muhammad, mfano wa ismu ya Muhammad. Najua Muhammad ni mtu ambaye kwamba ni mwanamume, au hayawan, au ni ismu yenye kujulisha mnyama, mithlu asadun, mfano asad. Asad ni simba wa kiume, kwa hivyo ni ismu ambayo kwamba ni mudhakkar haqiqi, kwa hakika ni mudhakkar. Tayib, wa yani jambo la pili anasema ma yuamalu muamalat alhaqiqi, ni ismu ambayo kwamba inapewa muamala wa ismu haqiqi, yani tunaamiliana nayo kama ismu haqiqi ingawa yenyewe si ismu haqiqi. Tayib, wa huwa ma dalla ala ma siwa insanin au hayawan, nayo ni kila ismu inayotujulisha asiyekuwa binadamu wala hayawani. Kisha kupiga mfano, mithlu badrun, badrun mwezi uliokamilika. Mwezi hakuna mudhakkar wala muannath kiuhakika, mwezi ni mmoja. Taib, lakini badrun imepewa muamala wa mudhakkar. Tukizungumzia ismu badrun tunaiamili kama mudhakkar. Taib, naam. Wa babun, mlango. Mlango ni mlango, hakuna mlango wa kiume wala wa kike, lakini imepatiwa muamala wa kiume, inaambiwa ni mudhakkar, lakini kiuhakika si mudhakkar, lakini inaamiliwa kama mudhakkar. Taib, lidhalika ukiitumia katika matumizi tutaitumia kimatumizi ya mudhakkar kama tutakavyokuja kuona mbeleni. Naam, kwa hivyo tumeona kuna ismu haqiqi ambayo kwamba ni ima ni katika ismu ya watu au ya wanyama, na kuna ismu ambayo kwamba yuamalu muamalat alhaqiqi, ambayo kwamba inaamiliwa kama ismu haqiqi, lakini kiwa hakika si ismu haqiqi. Nayo utapata ni ismu ya vitu ambavyo kwamba si wanyama wala si binadamu, bali ni vitu ambavyo kwamba kiuhakika havina uume wala uke, lakini katika matumizi ya kilugha ya Kiarabu vitu vile vimepewa sifa ya uume, navyo vinajulikana. Taib, hapa amekupigia mfano badrun, mwezi uliokamilika, full moon, wa babun, babun ni mlango do. Taib, almuannathu, sasa tuangalie almuannath. Almuannath tumesema ni ismu ambayo kwamba inapewa uke, inapewa uke. Taib, anasema nayo pia kuna imma inaweza kuwa haqiqi, muannath haqiqi, Kwa sababu kama tulivyotangulia kuona katika binadamu au wanyama kunapatikana mke kiuhakika ambaye kwamba ako na sifa za uke na maumbile ya uke. Tayib, anasema wa huwa ma dalla ala insanin, ni imma ismi inayotujulisha mtu. Ma dalla ala insanin ni ismi inayotujulisha mtu, au hayawanin, au inatujulisha mnyama. Insanin atoa mfano asema mithlu imra'atun, mfano kusema imra'atun mwanamke, au hayawanin, au ismi inayojulisha mnyama, mithlu mfano naqatun, ngamia wa kike. Tayib, kwa hivyo almuannath imma haqiqi nayo huwa wa huwa ma dalla ala insanin mithlu imra'atun au hayawanin mithlu naqatun, mithlu naqatun. Naam. Alafu muannath vile vile inaweza kuwa si haqiqi, lakini inapewa muamala wa muannath haqiqi. Ndio anasema hapa ma yuamalu muamalat alhaqiqi, ma yuamalu muamalat alhaqiqi, kwa sababu si katika insan wala katika hayawan, lakini inapewa muamala, ina katika matumizi, inatumika kimatumizi ya uke. Wa huwa yani muannath ambao kwamba yuamalu muamalat alhaqiqi ni gani? Wa huwa ma dalla ala ma siwa insanin wa hayawan, ni ismu inayotujulisha asiyekuwa binadamu wala mnyama. Mithlu, mfano hujratun, chumba. Chumba bila shaka hakuna chumba cha kiume wala chumba cha kike, chumba ni chumba tu, hakina uume wala uke, lakini hiyo ni katika kiuhakika. Lakini katika matumizi ya kilugha hujratun inapewa sifa ya uke. Ukiitumia katika matumizi ya kilugha unafaa uipatie matumizi ya uke. Naam. Wanafidhatun, dirisha. Nafidhatun, dirisha ni dirisha, hakuna dirisha la kiume kuna umbile la kiume wala dirisha lenye umbile la kike, lakini imepewa muamala wa uke katika matumizi ya kilugha, nafidhatun. Tayib, katika muannath kuna vigawanyo vya dipa zaidi, lakini tumechukua hii kijuujuu, yani ili tusikithirishe vigawanyo ikawa ni vigumu. Barakallahu fikum. Kwa hivyo tushike haya mawili, mudhakkar, kuna mudhakkar haqiqi na kuna mudhakkar yuamalu muamalat alhaqiqi. Ni gani haqiqi? Ni inayotujulisha binadamu katika wanaume au wanyama katika wa kiume. Tayib, na muannath vile vile kuna mudhakkar nyingine yuamalu muamalat alhaqiqi, inatumika inapewa matumizi ya kimudhakkar haqiqi, yani inapewa matumizi ya kimudhakkar, lakini yenyewe kiuhakika si mudhakkar, ni kitu ambacho kwamba hakina jinsi ya uhakika wa kiume wala ya uke, naam, kimaumbile wala kisifa zake, lakini imepewa kimatumizi hukumu hii ya kuwa ni mudhakkar. Vile vile muannath kadhalika kuna ile haqiqi na kuna ambayo kwamba yuamalu muamalat alhaqiqi. Naam. Sasa tuingie katika sehemu ya pili. Anasema faida. Hizi ni faida nazo muhimu sana tuzidhibiti, za kusahilisha kuifahamu zaidi hii darsa ya almudhakkar wa almuannath. Hili ni jambo muhimu sana kutambua mudhakkar na muannath, ndio kesho unapotunga sentensi ukitumia kitu ni mudhakkar ujue sentensi ile inafaika vipi, kwa sababu ismu iliyoko hapa ni mudhakkar, au ikiwa ismu iliyoko kwenye sentensi ile ni muannath inafaa ikae vipi? Je, kitendo chake kinafaa kiwe vipi ikiwa mtenda ni mudhakkar? Je, ikiwa mtenda ni muannath kitendo chake kinafaa kiwe vipi? Kwa hivyo ile linaanzia kuitambua kwanza ile ismu ni mudhakkar au ni muannath. Tayib, ndio sasa tunaingia kwenye hii msingi huu, kuitambua ismu ni mudhakkar muannath. Faida hizi ni muhimu sana zatusaidia kuitambua ismu ima ni mudhakkar au ni muannath. Asema qad yakunu lilmuannathi alamat, muannath huenda ikawa na alama za kukujulisha kuwa hii ni muannath, kando na kuijua kuwa matumizi yake katika Kiarabu inatumika kimuannath, lakini lenyewe jengo la lile neno linaweza kuwa na alama kujulisha kuwa ni muannath. Wa hiya thalatha, nazo alama ni tatu. Kabla hatujazungumzia hapa, tunafahamu kuwa mudhakkar hatujapewa alama zake. Taib, ni kuwa ukikosa alama ya muannath na ikawa haijabeba isi ismu ya kitu chenye jinsi ya uke, itabakia kuwa ni mudhakkar. Kwa hivyo sisi cha msingi tukijua alama za muannath tutaweza kuitofautisha na mudhakkar. Taib, anasema alama za kutambulisha kuwa ni muannath ni tatu. At-ta'ul marbuta, ta ambayo kwamba ncha zake mbili zimefungwa. Taib, ta huwa kawaida iko na ncha mbili huku mwisho. Taib, mfano wa hii ni tha, inaandikwa hivi, hii ni hii hapa ta. Taib, ncha ya kwanza na ncha ya pili, lakini zikishikanishwa hivi inaitwa ta marbuta, ndio inakuwa kama hii hapa, unaona. Kwa hivyo anasema hii ta marbuta ndio alama ya kwanza ya kuwa ismu ni muannath.
Ikiwa mwisho wa ism kuna ta marbuta, hiyo ismu itakuwa ni muannath. Mfano anasema mithlu Fatimatun, ona tun, kwa hivyo Fatima ni ismu muannath. Kwanza ni ism kwa sababu ta marbuta haingii kwenye fi'l, alafu ismu yenyewe ni muannath kwa sababu hii ni alama ya ismu muannath. Nafidhatun, kuna ta marbuta mwisho. Alama ya pili ya muannath ni al-alifu al-maqsura. Al-alifu al-maqsura ni alif inaandikwa kwa muundo wa ya, lakini haina vitone viwili chini. Kwa kimaandishi inaandikwa kama ya, lakini chini haina vitone viwili, inaitwa al-alifu al-maqsura. Hili lazima ulidhibiti, ulihifadhi. Al-alifu al-maqsura ni alama ikiwa ismi imemalizika na alif kama hiyo, huwa hiyo ismu ni muannath. Kama mfano nasema mithlu Salma, alif yake inaandikwa kama ya mwisho, Salma. Kwa hivyo Salma ni jina la kike. Taib, ni jina la kike. Sughra pia ni ismi imepewa uke kwa sababu ina alif maksura mwisho. Naam. Taib, al-alif al-mamduda ni alama tatu ya muannath. Al-alif al-mamduda, al-alif al-mamduda huwa iko mwisho wa neno, alif iliyosimama alafu baada yake kuna hamza, hiyo ndio inaitwa alif mamduda. Taib, al-alif al-mamduda ishike sura yake ilivyoandikwa, ndio hii hapa, alif imesimama baada yake kuna hamza. Ukiona hivi neno mwisho imeishia hivi, jua hiyo ni alif mamduda, na hiyo ni alama katika alama za kujulisha kuwa hiyo ism ni muannath. Mithlu, mfano anasema asma'u, kwa hivyo asma'u ni jina la kike. Amya'u, kwa hivyo amya'u ni jina la kike. Kwa hivyo hizi ni alama tatu zinapoingia katika ismu mwisho inatujulisha kuwa hiyo ism ni muannath. Ta marbuta, at-ta'u al-marbuta nayo ni kama hini. Al-alifu al-maqsura nayo ni hini, inaandikwa kwa muundo wa ya lakini bila vitone viwili chini. Al-alif al-mamduda ambapo kwamba inamalizikia neno mwisho ni alif kisha hamza, inaitwa al-alif al-mamduda. Alafu kuna ismi inaweza kukosa alama moja yoyote katika hizi, ikawa haina alama hata moja ya nini, ya alama za ismi ya kike, lakini ikawa inafahamika yenyewe kwa sababu ni jina la mtu mwanamke au mnyama mwanamke wa kike. Kama mfano tukisema Zainabun, Zainabun, Zainabun mwisho ni ba, hakuna alama yoyote katika alama za almuannath, hakuna ta marbuta mwisho wala alifu maqsura wala alifu mamduda, lakini maarufu Zainabu ni jina la mwanamke, kwa hivyo tutajua moja kwa moja kuwa Zainab ni muannath. Tayib, hakadha. Naam. Sasa hii faida ya mwisho tukimalizia, nasema hunaka min alasma, kuna baadhi ya majina, hunaka min alasma'i ma tudhakkaru wa tuannath, kuna baadhi ya majina katika lugha ya Kiarabu yanaweza tumika yakapatiwa tadhkir na yakapatiwa ta'nith. Mara ukayatumia kimatumizi ya mudhakkar, na mara nyingine ukipenda ukayatumia kimatumizi ya muannath, na ni sawa kilugha ya Kiarabu. Majina hayo huwa yako na hali mbili. Taib, nayo ni majina yanajulikana. Tumetaja mifano tu hapa, itakuwa ni kama mifano uko nayo, lakini yapo mengine mbeleni, kila ukisonga ukiendelea utayajua. Nayo asema mfano mithlu, na haya yanahifadhiwa unayajua tu. At-tariqu unaweza ipatia uume au uke, at-tariqu ikimaanisha njia. Alfarasu unaweza tumika akapewa uume au uke ikimaanisha farasi. Taib, alhalu hali, alhalu ni hali, Kiswahili vile tunasema hali, lakini unaweza ipatia uume au uke. Alqafa kisogo, unaweza kipatia uume au uke. Taib, allisanu ulimi, inaweza pewa uume au uke. Asaqu muundi, muundi ni mfupa ulioko baina ya mguu hapa na goti, unaitwa muundi. Taib, baina ya kiungo hichi cha mguu, cha macho ya mguu au nyayo, ankoli ya mguu mpaka gotini, huu mfupa unaitwa asaqu, nayo inapewa ima uume au uke, ina silihi yote mawili. Asilahu silaha, silaha inaweza pewa uume au uke. Taib, adhahabu, dhahabu inaweza pewa uume au uke katika matumizi. Taib, hapa tumetaja haya tu uyajue tu. Ukiulizwa at-tariqu ni jina imma ni mudhakkar au ni muannath, au ukapewa choice ya tatu ukaambiwa yudhakkaru wa yuannath, gani ni sahihi? Utachagua choice ya tatu, yudhakkaru wa yuannath. Vile vile faras, vile vile alhalu, alqafa, allisanu, assaqu, assilahu, aldhahabu. Taib, leo tumejua hapa kuna majina ambayo kwamba ni mudhakkar na kuna majina ambayo kwamba ni muannath, na tumeona alama za muannath na kuwa kuna majina nyingine ni muannath lakini haina alama ya muannath hata moja, sababu ni jina la mke kama Zainabu tulivyopiga mfano. Taib, na vile vile tumeona kuwa mudhakkar na muannath kuna ile hakiki na kuna ambayo kwamba si hakiki, Lakini yuamalu muamalat alhaqiqi, inapewa muamala matumizi ya alhaqiqi. Alhaqiqi ni inayojulisha binadamu au mnyama katika ima jina la kiume au la kike. Ikiwa ni la kiume inajulisha binadamu au mnyama, tutasema ni mudhakkar haqiqi. Ikiwa ni la kike inajulisha binadamu au mnyama, tutasema muannath haqiqi. Na ambayo kwamba si haqiqi, nayo si binadamu wala si mnyama, inaambiwa yuamalu muamalat almudhakkar ikiwa ni la kiume, au ikiwa ni la kike tutasema yuamalu muamalat almuannath. Tayib, hapa kuna tadribat. Sema wajibat ad-dars al-awwal, bayin al-mudhakkara wal-muannath min al-asma' al-atiya. Katika haya majina yanayokuja nitajie mudhakkar na muannath. Hili ni jina mathalan na'imatun, na'imatun yani ni kitu ambacho kwamba kina wororo, kina ulaini, naimatun. Tayib, andikie bracket ubavuni, niandikie ni mudhakkar au ni muannath. Zaidun, Zaidun ni jina Zaid, anaitwa mtu anaitwa Zaid, andika bracket ubavuni ni mudhakkar au muannath. Kubra, kubra ni kitu kwa ni kikubwa, andika bracket ni ubavuni ueleze ni mudhakkar au ni muannath. Laila vile vile, Laila ni jina. Ibilun ngamia, utaandika ubavuni ni mudhakkar au muannath. Salimun utaandika vile vile ubainishe. Talhau, Talha. Tayib, Zainabun, Maryamun, Uthmanu. Tayib, tubainishia majina ni mudhakkar au ni muannath. Ziada ya kuisoma darsa, uisome, uisajili, uitume kwa mwalimu, na uiandike, upige picha, uitume kwa mwalimu. Naam, naktafi bihadha alqadr. Tamma ad-darsu الثالث بعون الله وله الحمد والمنة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بما علمنا ويعلمنا ما ينفعنا وأن يزيدنا فهما وعلما، إنه ولي ذلك القدر عليه. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.